Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameonya kwamba vita vya tatu vya dunia vitakuwa vya nyuklia na vitaleta uharibifu mkubwa, huku matokeo ya uvamizi wa taifa lake dhidi ya jirani yake Ukraine yakizidi. Baada ya kutoa onyo kwa NATO kutojihusisha na Ukraine, Lavrov amesema vita vyovyote vya dunia vijavyo vitapiganwa kwa silaha za nyuklia, kauli ambayo inakuja siku chache baada ya Rais Vladimir Putin kuonya kuwa nchi yoyote itakayotumia wanajeshi wake kuisaidia Ukraine basi itapata madhara makubwa. Waziri huyo wa mambo ya nje aliendelea kudai kuwa Moscow ilikuwa tayari kuingia katika duru ya pili ya mazungumzo yenye lengo la kupata amani nchini Ukraine na kumshutumu kiongozi wa Kiev kwa kuchelewesha mchakato huo kimakusudi kwa ombi la Marekani. Nikinukuu maneno yake, amesema tuko tayari kwa duru ya pili ya mazungumzo, lakini upande wa Ukraine unachelewesha mchakato kwa matakwa ya Wamarekani. Hayo ni maneno ambayo yamesemwa na Lavrov akizungumza na shirika la habari la Urusi TASS. Chanzo cha habari cha Urusi kilicho karibu na mazungumzo hayo kilisema kuwa duru ya pili ya mazungumzo hayo ilipaswa kufanyika baadaye leo karibu na mpaka wa Belarus na Poland baada ya jaribio la awali la diplomasia kukamilika Jumatatu. Lavrov asubuhi ya leo pia alitaka kuhalalisha uvamizi wa Ukraine kwa kusema vikosi vya Urusi havitaruhusu Ukraine kupata silaha za nyuklia. Hakuna ushahidi kwamba Ukraine ina silaha za nyuklia au ina mpango wa kuzipata, ingawa Lavrov jana alihoji ni kwa nini Marekani iliendelea kudumisha silaha za nyuklia katika nchi za Ulaya licha ya mkataba wa kuzuia kuenea NPT. Nikinukuu maneno yake, ameendelea kusema ni jambo lisilokubalika kwetu kwamba silaha za nyuklia za Marekani bado zimesalia katika baadhi ya mataifa ya Ulaya kinyume na mambo ya msingi ya NPT. Lavrov aliuambia mkutano wa Geneva kuhusu upokonyaji silaha katika ujumbe aliorekodiwa. Akaendelea kusema kuwa tabia mbaya ya misheni ya pamoja ya nyuklia na ushiriki wa mataifa yasiyo ya nyuklia ya NATO inaendelea. Wakati wa misheni kama hii, matumizi ya silaha za nyuklia dhidi ya Urusi yanatekelezwa, Lavrov aliendelea kusema. Akaendelea zaidi kwa kusema silaha za nyuklia za Marekani zilipaswa kurejea nyumbani muda mrefu uliopita na miundombinu inayolingana barani Ulaya ingeondolewa kwa muda mrefu. Hayo ni maneno ambayo yamesemwa na Lavrov. Lakini maneno yake yaliangukia kwenye masikio ya viziwi, kwani wajumbe wa mkutano huo kutoka ulimwenguni kote walitoka nje ya mkutano huku Lavrov akiendelea kulalamika. Vitisho vya Urusi vinakuja baada ya vikosi vyake kuanza kupata hasara kubwa huku kukiwa na mapigano makali ya mijini katika mitaa ya miji kadhaa ya Ukraine. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimeripoti asubuhi ya leo kwamba vimewaua wanajeshi 5840 wa Urusi tangu kuanza kwa uvamizi huo na kuharibu pamoja na kukamata silaha na vifaa vingi vya Urusi. Katika chapisho la Facebook asubuhi ya leo, wafanyakazi wa jumla walidai kuwa wanajeshi wa Ukraine waliharibu ndege 61, zaidi ya vifaru 200, magari ya kivita 862, mifumo ya mizinga 85, mifumo 9 ya kukinga ndege, matanki 60 ya mafuta na kuwakamata warusha roketi 40 wa Urusi. Hata hivyo, takwimu hizi hazikuweza kuthibitishwa. Wakati huo huo, ikulu ya Kremlin imekataa kutoa idadi ya vifo kwa wanajeshi wake, lakini imesisitiza hasara yake ni ndogo zaidi kuliko takwimu zinazotolewa na Ukraine. Mchambuzi wa Urusi na mbunge wa zamani Alexander Sherin alipuuza madai ya vifo vya wanajeshi wa Urusi vinavyofikia maelfu. Nikinukuu maneno yake amesema, wanaposema kuwa ndani ya siku 4 tumepoteza wanaume 2000 au hata 5000 ni upuuzi mtupu. Ni jaribio la kukatisha tamaa jeshi letu na watu. Hayo ndio maneno ambayo yamesemwa na Sherin. Mimi ni Kusini mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uhabarike zaidi. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Nezia Morris.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.